Wayo Obama. Njoo. Unajua mimi mwanangu nimekusaka kishenzi mchana. Mwanangu, yani dakika ya mwisho nikaona da mdogo wangu nampata wapi? Lakini anyway, hivi lile swala nilokupangilia kuhusu yule mzimu wako anakutokea tokea, uliongea naye?
Sijaongea naye kitu chochote kile. Alafu hizo mada mimi sizitaki hapa mzee.
Dogo, nisikilize. Kuna muda maisha hayahitaji uoga. Sijui unanielewa ninachokwambia. Yaani hiyo kitu true not false bali ya game. Alafu mdogo wangu, wewe unafeli wapi? Eh? Yule demu hajaja hapa kwa ajili ya kumzuru mtu. Yule demu anataka msaada mzee. Sure. Yaani kama utamsaidia yule demu, mbona anakupa maisha mdogo wangu? Eh? Kitu gani unachofeli wewe? Kitu gani kinachokufanya wewe yani wewe usimsaidie yule demu? Eh? Oya, nisikilize dogo. Kubali. Kubali msaidie. Mimi yule demu leo mimi nimekutana naye. Kanisimamisha mwenyewe mchizi boti. Si unajua zile? Nikamshangaa au vipi? Jinsi gani kanijuaje au sio bwana? Lakini yule demu mimi kaniambia nikushawishi uweze kukubali. Mimi yule demu ananipa zawadi. Kama mimi ananipa zawadi, wewe atakupa nini mdogo wangu? Eh? Haya ndo maisha mdogo wangu. Wewe unataka upewe nini? Eh? Afu siku zote bahati hujua haiji mara mbili. Afu ule mzimu unajua ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Ya chochote unachokitaka ukimwambia tu yule anakubali. Sasa kitu gani ambacho unachofeli wewe? Jiulize sasa mdogo wangu, kwa sasa hivi unakuja unakamata hela ndefu, umri wapo unaishi vipi? Eh? Kuna watu wanakamata hela uzeeni wanashindwa kufanya mambo yao. Sasa leo wewe umekamata hela wewe ukiwa mdogo, utafanya starehe ngapi? Oa wewe, jielewe mdogo wangu. Kuna watoto wanazamia wanaenda hapo debe na hatari hapo. Wanaenda kupambana watoto wadogo. Hawana uoga na maisha, wanatoboa. Sasa wewe mdogo wangu, yani kumsaidia tu mtu nini, jinsi gani unachukulia poa?
Nisikize Kibendu. Unajua usichofahamu kitu kimoja. Hii kesi ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Nikitoa ushahidi ambao sio sahihi, mimi nafungwa. Nauzia jela mzee. Kwa hiyo mimi kazi siwezi kufanya.
Oa dogo, huyo jaji yenyewe hawezi kumfunga mtu ambaye asiokuwa na makosa. Yaani fanya makosa ndo anakufunga, yani uhakika kabisa. Sure. Yaani kwanza yule demu umeona, yule hawezi kukuacha wewe uende front moja kwa moja, yani kwamba hauna ushahidi wowote. Hapana. Lazima kukamilishie bwana ushahidi uwape. Yule pale ndo alofanya kile kitendo. Unamfahamu. Si unajua ndo unaenda kutoa nini? Unaenda kutoa nini? Unaenda kutoa ushahidi. Sio kwamba eti akuache wewe tu mazima ndi uende tu ile na magani vipi, uongo, hawezi kufanya kitu kama hicho mdogo wangu. Mdogo wangu, acha ujinga.
Nisikize nikwambie Kibendu. Kama ndo ulichonisimamishia hapa mimi, umefeli mzee. Siwezi kufanya kazi. Naona una story. Acha mimi ninge zangu kati.
Obama. Oa dogo.
Obama, ni vyema ungekubali ili usije ukasababisha vitu vingine.
Ina maana wewe ndio umemtuma Kibendu aje anishawishi mimi, si ndio? Hivi unavyofikiri Kibendu anaweza kunishawishi mimi nifanye kazi? Sasa basi sikiliza. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kufanya hiyo kazi yako.
Hivi Obama, nikwambie mara ngapi uweze kunielewa?
Kwamba yule si adui yangu peke yangu, ni adui yako pia. Lakini hutaki kuniamini, si ndio? Hasa kwa taarifa yako, hivi tunavyoongea mpaka dakika hii ndugu yako Obi ameshatekwa tayari.
Oa mzee. Kwani wewe nani mwanangu? Eh? Wewe sasa unifuatilia mzee, uchoe nini babu?
My friend, mimi ndio siwezi kukufungulia. Siwezi kufungulia, nataka tuongee. Nataka tuongee.
Sasa mzee, wewe utawezaje kuongea na mimi wakati umenifunga kama hivi? Nifungue basi.
My friend, nataka tuongee hivyo hivyo wakati nimekufungia. Sawa? My friend, mimi kuna mdogo wangu ameuliwa. Na yule mdogo wangu aliyeuliwa kuna mtu kaona. Na aliona kaambia wewe ndio umeona wakati mdogo wangu mimi anauliwa. Sasa nimeshindwa kutambua kati ya wewe au yule bebe mwenzio ni nani aliyeona. Kwa hiyo ndio nataka uniambie hii leo. Ni wewe au ni nani ndio aliona lile tukio kule?
Oa mzee, mimi sijui kitu chochote kile mzee. Mimi masuala kwa wapi na wapi babu? Nifungulie bana, mimi niondoke bana.
Anyie Mtanzania ni watu vya bien. Ila ndio hivyo unavyotaka ufanye wewe. Ndio mimi siwezi kukufungulia. Siwezi kukufungulia my friend. Ndio nitakuacha hapo hapo. Wewe si ni mbishi. Ndio nitakuacha hapo hapo. Na mimi ndio naondoka mpaka utapoongea ukweli.
Oa mzee. Oa nifungulie basi mwanangu. Oa. Oa mzee. Oa nifungulie basi mimi niondoke mzee.
Oa dogo. Wewe vipi, mbona kimbia kimbia?
Kaka, wakati naondoka pale nimekutana na ule mzimu kaka.
Sasa mpaka leo unaukimbia mzimu?
Shida sio yeye. Shida alichoniambia Obi katekwa.
Obi ametekwa?
Ya kaka.
Katekwa na nani afu kapelekwa wapi?
Nashindwa kuelewa kaka. Kwa sababu nataka nimuulize akayeyuka mwanangu.
Hey. Obama. Mimi haya ndo nilikuwa nakwambia pale. Hivi ndo kimfano udemu ungekuwa unaelewana naye yani. Eh? Wewe unafikiri asingekwambia alipopelekwa? Sema mdogo wangu unadharau, unachukulia poa.
Sikiliza mwanangu, huu sio muda kulaumiana, kulaumu kaka. Tufanye mchakato tujue alipo babu.
Sasa tunajua tunaanzia wapi unavyofikiria wewe.
Kwa tuende huko huko babu.
Baridi. Twende huko. Wewe Alex. Poa, vipi Marume?
Poa kama kama mzee.
Nyama au sio?
Nyama kama wote.
Umetokea wapi huko?
Nimetoka kuchimba dawa kama shabiki wa Simba huko mzee.
Au sio?
Uhakika.
Sema mwanangu umenisusa kichangu. Yaani tangia siku ile umekuja kumuulizia yule gashi. Hujakanyaga tena maskani afu dakika ya mwisho umechukulia poa damu yangu.
Ile siku ile. Da kweli mwanangu. Sema nisha forget yani na harakati zilikuwa nyingi sana. Sema nilienda kwa yule mtoto pale yule demu, lakini sikuweza kuongea nao kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Lakini sana kupromise. Leo nitakutafuta baadaye kwa sababu kuna issue nataka tuiongee, tuiweke sawa. Na mimi utacheka mwanangu.
Mishe za pesa au dharau tu namna gani vipi?
Uhakika.
Au si?
Uhakika yani Haitokuwa kiuchovu sana, na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
God bless no man kaski changu. Sasa huku unaelekea wapi?
Hapa mimi naingia hapa kati, kuna issue fulani na kuiangalia hapa. Alafu mida sio mida fulani.
Basi poa mwanangu, utanicheki.
Unyama. Hamna noma mwanangu.
Baridi.
Baridi.
Mzee.
Huyu jamaa unamfahamu ni?
Yule jamaa mimi simfahamu. Kama unakumbuka ile siku ambayo sister yenu alikuja maskani pale, ndio yule jamaa naye pia alikuja maskani siku ile ile. Kuna nini?
Unamwona yule mchizi? Namfananisha na yule jamaa aliyemkuta maiti bondeni. Ndio huyu huyu mimi nahisi.
Wadogo. Bosi umesema yule jamaa hujamuona. Yaani umfahamu hata ukimwona hivi. Kwa nini unamfananisha sasa?
Sikiliza, mimi ndili na macho yake. Hata mwili wake kuangalia, ni mwili wake ukiucheki bodi yake ndio yeye. Na mimi nahisi 100% ndio yeye jamaa.
Sikia. Wewe ulishasema mwenyewe kwamba hii kesi ngumu, kesi kubwa. Sawa, vipi ukimfananisha afu mtu sio? Dharau. Achana na hizo habari, twende tukamtafute Obi.
Madam, niko hapa nikiwa nahitaji ushirikiano wako ili kusudi tuweze kujua kwamba tunaanzia wapi na tunaishia wapi kuhusu hili swala. Kwanza kabisa nilikuwa nahitaji kujua kwamba huyu ndugu yako anaitwa nani?
Aisha Mohamed.
Okay, sawa. Vipi mara ya mwisho mlishawahi kugombana au kuzozana labda?
Hapana. Mimi na mdogo wangu tulikuwa tunaishi vizuri sana. Isitoshe mimi sio mkaaji sana hapa nyumbani. Mara nyingi huwa natoka na biashara zangu, narudi, sikai sana, naondoka tena. Kwa hiyo hatujawahi kuzozana hata mara moja.
Siku uliporudi baada ya kuwa umefika hapa nyumbani ulikuta mazingira gani?
Wakati nimerudi nilikuta mlango umeegeshwa tu. Nikaingia ndani zaidi, lakini nilipofika chumbani kwake nilikuta kuko vululu vululu, kila kitu kimetupwa kivyake. Hayo ndo mazingira niliyoyakuta.
Sawa. Vipi kuhusu mahusiano yake? Labda alishawahi kukutambulisha kuhusu kwamba amepata mchumba?
Hapana, hajawahi.
Basi sawa madam, nashukuru kwa ushirikiano wako. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kufuatilia hili jambo mpaka kuhakikisha kwamba tunapata jambo sahihi kuhusu ndugu yako. Uwe na siku njema.
Asante.
Haya.
Kwa hiyo umeamua kuniteka, si ndio? Na tena ukaamua kuniongelea Kikongo.
Hebu subiri kwanza. Yaani hapa hatuna hata muda hata kuongea. Kwa hiyo nyamaza, kaa kimya.